One, two, three, go.
Basi nawakaribisha jioni ya leo kwenye kipindi chetu cha jioni ya leo. Karibuni sana mahali ambapo ukiwa pale nyumbani, popote ambapo unatupata ama popote ambapo unatutazama, nawakaribisha sana. Ninaamini Mungu ataenda kukubariki. Kwa majina yangu naitwa APOSTLE COSMAS Wambua. Kanisa liko pale Kware, inaitwa Jesus Rescue Breakthrough Center, ndipo tunaabudu Mungu. Kwa hivyo acha tuingie kwa maombi, then tuingie kwa mafundisho ya usiku wa leo, na naamini Mungu ataenda kukubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji popote ambapo anatazama na ananipata. Naomba Bwana usiku wa leo ukatawale, neno lako likapate kibali na utukufu wako Bwana ukaonekane, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Basi usiku wa leo ningependa tuzungumzie kichwa cha neno ya siku ya leo inasema ilitendeka wakiomba. Leo tutaangalia yale mambo ambayo hufanyika na hutendeka kama Mkristo, ukiwa ni mtu wa kuomba na ukiwa pia ni mtu wa kutafuta Mungu. Ningependa kitu moja uelewe, duniani tuko na ufalme tatu. Kuna ufalme wa mbingu, huo ni ufalme wa Mungu, na tuko na ufalme wa hii dunia ambapo ni mahali ambapo tunaishi, ambao unaongozwa na rais na viongozi wale wengine, ni ufalme wa dunia. Then tuko na ufalme wa tatu ambao ni ufalme wa giza, ambao ni ufalme wa shetani. Kuna devil agent, devil worshipper, Masonic temple na waganga, wachawi. Huyo ni ufalme ambao ni wa giza. Na katika hizo falme zote tatu, ule ufalme ambao uko na nguvu mingi sana ni ufalme wa Mungu. Manake hakuna siku Mungu ashaishindwa ama atakuja kushindwa. Ufalme wa Mungu uko na nguvu mingi sana. Hivyo ule ufalme ambao tunapigana nao sana ni ufalme wa giza. Hiyo ni ufalme wa shetani. Kwa hivyo ningependa tuangalie kitabu cha Waefeso, kifungu ni kile ambacho ni cha 6 na mstari ambao ni wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. Maandiko inasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Inasema tuvae silaha za vita. Wakati neno inasema tukue hodari ama tuvae silaha za vita, silaha za vita za Mkristo ni maombi. Silaha za vita ama silaha ya vita ya Mkristo ni kutafuta Mungu ama ni kuomba. Manake maandiko inasema tuvae silaha za vita. Manake kupigana kwetu, hatupigani na wanadamu, hatupigani na wanyama. Ile vita Mkristo tunapigananga vita za kiroho. Na maandiko inasema tunapigana na falme na mamlaka. Tunapigana na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa rohoni. So ile vita ambayo tunapigana wa Kristo, tunapigananga vita ya kiroho katika ulimwengu wa pepo wabaya. Tunapigana na wafalme, tunapigana na wakuu, tunapigana na mamlaka katika ulimwengu wa pepo wabaya. Hivyo kama Mkristo, kuna mambo haiwezi ikafanyika kama wewe hauombi. Kuna vita hauwezi ukashinda katika maisha yako kama wewe hauombi. Na kuna kitu moja ningependa uelewe, kila position ya Mungu amekupatia, iwe wewe ni chairlady kanisani, iwe wewe ni chairman, iwe wewe ni mtu wa praise and worship ama mchezaji wa vyombo, position yote Mungu amekupatia, ndio ukaweze kumaintain hiyo position Mungu amekupatia, ni lazima ukuwe mtu wa kuomba. Position yote Mungu atakupatia ama huduma yote Mungu atakupa, iwe wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, iwe wewe ni producer, iwe ni kazi yote ambao unafanya ya Mungu, ndio ukaweze kumaintain hiyo kazi. Hata kama wewe ni mchungaji, ndio ukaweze kumaintain hiyo kazi, iwe wewe ni usher, iwe wewe ndio unapikanga chai kwa ofisi ya mchungaji, iwe wewe kuna ile position unashikilia, wewe ni chairlady unasafisha kanisa, ndio ukaweze kumaintain hiyo position ambayo uko nayo, ni lazima ukuwe mtu wa kuomba. Ni lazima ukuwe muombaji. Kuna vitu za kiroho hauwezi ukazimaintain ama huwezi ukazishikilia kama wewe hauombi. Kuna vitu za kiroho hauwezi ukazishikilia ama huwezi ukazipeleka vile zinataka kama wewe si mtu wa kukesha, kama wewe si mtu wa kufunga. Manake kuna vita tunapigana katika ulimwengu wa rohoni.
Tunapigana na maroho, tunapigana na nguvu za giza, tunapigana na ufalme wa shetani, tunapigana na ngome, tunapigana na wakuu, tunapigana na wafalme. So ili ukaweze kushinda kama Mkristo, ni vizuri sana kuwa mtu wa kuomba. Ni vizuri sana kuwa mtu wa kutafuta Mungu. Ni vizuri sana kuwa mtu wa kukesha. Ni vizuri sana kuwa mtu wa kujitoa. Naongea na mtu ambaye unanitazama na unanisikiza. Ulikuwa mtu wa kuomba, uliacha kuomba. Kuna wakati ulikuwa unaomba more than 1 hour. Siku hizi umeacha kuomba. Kuna wakati ungeamka usiku saa 9 uombe, uliacha kuomba. Kuna wakati kabla hujakula ulikuwa unaomba, lakini siku hizi unakula hata bila kuomba. Unaweza lala bila kuomba, una assume. Tambua katika ulimwengu wa rohoni kuna vita inaendelea kwa anga yako. Kama unaweza kula na hujaomba, unaweza amka asubuhi na unaoga na unaenda kazi na una ule mzigo wa kuomba. Tambua kuna shida katika anga yako. Ulikuwa unaweza omba 1 hour, maombi kwako imereduce. Unakuta ni kama unalazimishwa kuomba, ni kama unalazimishwa hata kwenda kesha. Ulikuwa unafunga siku 40, siku 21, siku 7, siku 3. Siku hizi haufungi, umekuwa ni mtu wa kawaida. Maombi kwako imeondoka. Ndio shetani akaweze kushinda Mkristo. Kile kitu ambacho anafanyanga ni kuondoa maombi. Anajua wakati ameondoa maombi kwako tayari amekushinda. Shetani haogopi mtu kwa sababu unaenda kanisani. Shetani hakuogopi kwa sababu una sauti nzuri. Shetani hakuogopi kwa sababu una talanta nzuri. Shetani anaogopa yule Mkristo ambaye anaomba, manake anajua kulingana na maandiko, maandiko yamesema tuvae silaha. Na ile silaha ya Mkristo anaweza shinda shetani ni kuomba. Ile silaha Mkristo anaweza shinda shetani ni kutafuta Mungu na kupita kuomba. Ulikuwa unaomba na uliacha. Ulikuwa unatafuta Mungu. Ulikuwa unaenda milimani, ulikuwa unakesha kwa nyumba yako, ulikuwa unaomba kabla mjalala, ulikuwa unakaa na watoto wako na mzee wako mnaomba kabla mwende. Hiyo iliisha. Tambua katika ulimwengu wa rohoni kuna vita ulipigwa. Kuna vita ulipigwa katika ulimwengu wa rohoni. Maandiko yanasema tukue hodari katika Bwana. Manake vita ambazo tunapigana, tupigane na wanyama. Nionyeshe mama ambaye anaomba, nikuoneshe ndoa ambayo imesimama. Ndoa haiwezi ikasimama mama pasipokuwa na maombi. Ndoa haiwezi ikasimama mzee pasipokuwa na maombi. Kijana hauwezi ukasimamia ujana wako pasipokuwa na maombi. Manake kule nje kuna challenge, kule nje kuna changamoto. Kuna mambo utakutana nao yatajaribu kukuvunja moyo. Hauwezi ukasimamia ujana kama hakuna maombi pale ndani. Nyumba haiwezi ikasimama pasipo maombi. Biashara ambayo umefungua, hiyo biashara hauwezi ukaimaintain pasipokuwa na maombi. Manake kuna watu wanafanya biashara na nguvu za giza. Kuna watu wanafanya biashara na mazingaumbwe. So hiyo biashara yako ndio ukawezi kuimaintain hapo umeweka, ni lazima ukuwe mtu wa kuomba. Hiyo huduma uko nayo ni ya uimbaji, ni nzuri sana, ndio ukaweze kuimaintain na uweze kukaa kwa hiyo industry ya uimbaji. Manake shetani anakimbizana na mtu ako na kitu kizuri. Ni lazima ukuwe mtu wa kuomba kama wewe ni mwimbaji, sababu ya kiburi, sababu ya tamaa, sababu ya roho ya uasherati ambaye huwa zinajaribu kufuata waimbaji, wacheza vyombo makanisani, zinapiga pia wachungaji. Roho ya kiburi, roho ya tamaa, roho ya uasherati. Ni lazima ukuwe mtu wa kuomba ndio ukaweze kushinda, ama ndio ukaweze kushinda vita za kiroho. Manake shetani usiku na mchana anatafuta, anakimbizana akaweze kutoa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ulikuwa unaomba, uliacha kuomba. Tambua tunapigana vita za kiroho. Na hizi vita za kiroho ndio tukaweze kushinda, ni lazima ukuwe mtu wa kuomba. Ni lazima ukuwe mtu wa kutafuta Mungu. Ni lazima ukuwe mtu wa kujitoa. Ni lazima ukuwe mtu ambaye unatafuta Mungu. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Joshua kifungu cha 11 na mstari wa 21. Mungu akaambia kina Joshua na kina Musa, nimewapatia Kanaani iko na maziwa na iko na asali. Lakini kuna kitu moja Mungu aliwaambia, hiyo nchi nimewapatia iko na maziwa na iko na asali. Lakini kuna kitu moja ambao hawakuambiwa, nchi ilikuwa na wenyewe. Kuna vitu ambavyo unatamani kuwa nazo. Kuna maono ulikuwa nayo mwaka ukianza, Unasema ningependa kuwa so and so, ningependa kufungua biashara, ningependa kujenga, ningependa kuwa hivi kabla mwaka haujaisha. Uko na maono lakini hauombi. Ningependa nikuambie usiku wa leo, hiyo maono ni vigumu sana kutimia. Uko na ndoto zako lakini hauombi. Unalala saa 1, unaamka saa 4, hauombi. Hiyo ndoto yako na maono yako ni ngumu sana kutimia. Shetani anajua uko na maono, waganga wanajua uko na maono, wachawi wanajua uko na maono, na uombei maono yako. Itakujaje kutimia maono yako kama hauombi? Hiyo huduma itakuja kuinukaje kama hauombi? Kama silaha ya maombi umeweka chini, utakuja kuinuka namna gani? So Mungu akawaambia nimewapatia Kanaani, lakini ukweli wa mambo, inji ilikuwa na wenyewe. Kuna vitu ambavyo unatamani, kuna vitu ambavyo unataka kuwa navyo. Unaambia Mungu, nataka kuwa na gari, nataka kuwa na ploti, nataka nijenge, nataka nikuwe hivyo. Hizo vitu zote, chochote ambacho unataka, kuna kitu, kuna mtu ako nacho mahali. Ndio maandiko inasema hivi, Yesu akasema hivi, akasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka wa sasa ufalme wa mbinguni huchukuliwa cha nguvu. Tangia wakati wa Yohana Mbatizaji, mambo ya mbinguni haichukuliangu vile unadhani. Mambo ya mbinguni inachukuliangwa na nguvu, inachukuliangwa na vita za kiroho, inachukuliangwa na mtu wa kufunga, kukesha na kuomba ndio kaweze kuchukua mambo ya mbinguni. Na huyo ni Yesu aliongea. So Kanaani ilikuwa na wenyewe. Kuna vitu unataka, kuna vitu unatamani, lakini ziko na wenyewe. So ndio ukaweze kuzitoa katika mikono yao, you have to fight. Joshua ndio wamiliki Kanaani, ilibidi wapigane. Walikuwa wanapigana, wanawasongesha, wanamiliki. Wanapigana, wanasongesha, wanamiliki. Wanapigana, wanasongesha, wanamiliki. Mpaka wakachukua Kanaani yote. Walichukua kwa kupigana. Walichukua kwa kupigana mpaka wakamiliki Kanaani. Kuna vitu ambazo unataka utazichukua na maombi. Kuna promotion kazini unataka utaichukua na maombi. Maana hiyo promotion unataka iko na mtu mwingine. Hiyo kazi unataka kuna mtu mwingine ako nayo. Na wacha hivyo, kuna mtu ameenda mlimani kuomba apate hiyo kazi, na kuna mwingine ameenda kwa mganga kutengenezewa madawa akuje kuchukua hiyo kazi. Sasa itategemea ni nani ako na nguvu kuliko yule mwingine. Au customer unataka pale kwa biashara, kuna mtu amelala kwa mganga akichanja chanja ulimi ili akikuongelesha anakunasa na maneno yake unanua hata kama huko unataka kununua, na wewe unalala, aombi, aombei kazi yako, atakufukuza hapo na madawa. So ni lazima ukaweze kuomba, ukaweze kupigana vita. Vita za kiroho zinapiganangwa na maombi. Kanaani ilitwaliwa na maombi, nchi ilikuwa na wenyewe. Kuna vitu unataka ziko na wenyewe. Ploti nyingi ambazo tunaingia unapata ziko na ngome, ziko na falme. Ndio sababu kuna ploti unaweza ingia ukute usiku huwezi ukalala. Unasikia unafinyiliwa, unaota ndoto za kutisha, unasikia vitu zinakusumbua, manake hapo ni ngome ya wenyewe. So usipokuwa mtu wa kuomba, kuna ploti unaweza ingia ulikuwa na pesa ziishe. Kuna ploti unaweza ingia ukute vile uliingia hauwezi ukaitoka. Unasema huu mwezi ndahama, next month ndahama. Ukikusanya pesa kitu inasokezea zinaisha hivyo. Unashindianga ndahama ndahama. Kuna ploti unaweza ingia upate kila 15 na mwisho wa mwezi lazima kwa hiyo nyumba kuwe na mtu mgonjwa. Unakuta nyumba yako ni kama chemist ya madawa, manake kuna ngome na kuna falme hapo. Ni kwa sababu gani? Kama Mkristo ulilegeza ile silaha ambayo ni ya maombi. Manake Mungu alisemaje? Alisema sitakuja kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wangu siri yangu na mambo yangu. Joshua walitoa Kanaani sababu ya vita. Hivyo kama Mkristo ni vizuri sana kuwa mtu wa kuomba. Manake pasipo maombi kuna mahali hauwezi ukaenda. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu na wakati wote aliishi duniani aliishi kuambia wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Mchana alikuwa anashinda akihubiri ama akifundisha ama akiponya, lakini usiku alikuwa anashinda milimani akitafuta Mungu. Kuna miujiza hata kama ni huduma, kuna miujiza haiwezi fanyika kama wewe si mtu wa kuomba. So ni vizuri sana kuwa na hii silaha ya kuomba, manake kuna ngome tunapigana.
Kuna mahali umeweka biashara, wewe si mbaya, biashara si mbaya, lakini hapo ambapo umeweka biashara kunahitajika maombi ndio ukaweze kumiliki hapo. Kama wewe si mtu wa kuomba, kuna vitu hauwezi ukamiliki. Manake Kanaani ilikuwa na wenyewe. So ndio Joshua akaweze kumiliki Kanaani, walikuwa ni watu wa kupigana vita za kiroho. Kama Mkristo, kuna maeneo hauwezi miliki kama wewe si muombaji. Kuna milango haiwezi ikafunguka kama wewe si mtu wa kuomba. Ulikuwa unaomba, uliacha kuomba. Ulikuwa unaenda kesha, wacha vile corona ilikuja kukawa na curfew, uliacha kukesha. Ulikuwa unaomba, ukaacha kuomba. Maombi kwako imekuwa ni kama msukumo ama kulazimishwa. Ukianza kuomba unasikia usingizi unakubeba. Biblia pia ulikuwa unasoma, uliacha kusoma Bible. Shetani akafanya Wakristo wakawa busy, busy, busy. Mnakuta kila saa uko online, WhatsApp, Facebook. Paulo anasemaje? Kila jambo ifanyike kwa kiasi. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu kile ambacho ni cha 16 na mstari ambao ni wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema huyu alikuwa ni Paulo na Sila. Wameshikwa, wamewekwa gerezani. Baada ya kuwekwa gerezani, wamepigwa, wako na mapigo, wamefungwa, walinzi wamelinda gereza. Lakini maandiko inasema panapo usiku wa manane walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu, wafungwa wengine wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza, misingi ikatikizika, kamba zilizokuwa zimewafungwa kwa mikono zikalegezwa. Panapo usiku wa manane walikuwa wanaomba. Panapo usiku wa manane walikuwa wanamuita Mungu. Panapo usiku wa manane walikuwa wakitafuta Mungu. So kuna milango inafunguliangwa na maombi. Kuna milango inafungukanga wakati kama Mkristo umepatikana ukiomba. Kuna miujiza inatendekanga kama Mkristo unapatikana ukiomba. So hao wanaume wamepigwa, hao wanaume wamefungwa, hao wanaume wako korokoroni, lakini walikuwa wanaomba mpaka milango ikafunguka. Lakini shida kubwa na mtazamaji ama unatazama, unapata wakati ambapo umeenda kuomba uko na stress. Unawaza na hii kazi ndapataje? Hii jambo itakuja kutimia namna gani? Lakini Paulo na Sila walikuwa wana concentrate na mbingu. Walikuwa wana concentrate na mambo ya mbinguni, wakaomba mpaka milango ikafunguka. So ukiwa mtu wa kuomba, kuna milango automatic itajifungua. Pia maandiko yanasema Petero akashikwa akawekwa gerezani. Kanisa likaomba Mungu kwa juhudi mpaka Petero akatoka gerezani, mpaka malaika akatumwa akamtoa gerezani kwa sababu kanisa liliomba. So silaha ya Mkristo ya kushinda, silaha ya Mkristo ya kusimama, silaha ya Mkristo ya kwenda mbali ni maombi. Ulikuwa unaomba, uliacha kuomba. Jiulize geji yako ya maombi ikoje? Ile geji yako ya maombi ikoje? Na ndio sababu shetani akijua maombi ni silaha, aliondoa maombi kwa Wakristo. Unaweza pata mtu kwa moshene anapiga story more than 1 hour, anasoma gazeti masaa mawili, anaangalia video ama movie masaa kama matatu, asikii usingizi. Lakini wakati ameamua kwenda kuomba, usingizi unakuja. Manake shetani anajua ndio ukaweze kushinda shetani lazima ukuwe mtu wa kuomba. Ndio ushinde waganga, ndio ushinde wachawi, ndio ushinde wafunga mapepo na mipango yao. Kama Mkristo, silaha yetu ambaye Mungu alitupatia ni silaha ya maombi. Kwa nini uliacha kuomba? Maombi ya dakika 30, maombi ya dakika 10 haiwezi ikapenya hapa kwa anga. Kuna tunasemanga kuna anga, anga, anga. Ndio ukaweze kupenya kwa anga, inamaanisha ni maombi. Yesu anakuja kwa Petero, anamuuliza Petero, amungeomba angalau na mimi lisaa moja.
Maombi ya Mkristo wa kweli ni more than 1 hour. Hii yako ya dakika 30 ni mchezo. Hii ya dakika 10 ni mchezo. Ndio ukaweze kutambua tuna anga. Tuna anga. Ndio ukaweze kufikia Mungu, Mungu anakaa mbingu ya tatu. So ndio ukaweze kupenya hapa kwa anga, manake shetani ndio mkuu wa anga. Kuna kazi kubwa sana ya kufanya ndio ukaweze kusikia unapenya kwa anga. Anga. Mungu anakaa mbingu ya tatu na shetani anakaa angani kuzuia maombi ya Wakristo wasiombe, wasiitane jina la Mungu. Na ndio sababu wakati ambapo tunazungumza unapata kuna watu wamefinyiliwa katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio sababu, kwa sababu maombi iliondoka kwako kama Mkristo hauombi, shetani anakuchezea vile anataka kwa ndoto. Anakuja usiku anakubeba, anakutembeza makaburini. Anakuja usiku anakubeba, anaenda anakuingiza kwa mito. Manake spirit yako ama mtu wako wa ndani ama the inner man ana nguvu. Kwa nini unaweza pata mtu ameokoka, ako na miaka mingi sana kanisani kama 6, lakini haezi ombea mtu wokovu? Sababu haombi. Usipoomba hautakuwa. Maombi ni kama chakula. Maombi kwa Mkristo ni maji, ni kama maji. Then neno ni ndio chakula, inafanya mtu wa ndani unakuwa. Ndio unapata mtu ako na miaka 10 kanisani hawezi akaombea mtu wokovu, hawezi akahubiria mtu na hawezi akaombea mtu mgonjwa, sababu asomangi neno la Mungu na sababu aombangi. Kuna mambo haiwezi katendeka kama haombi. Na kuna watu unapata mtu ameokoka lakini anatishwa na waganga, anatishwa na wachawi, anatishwa na wafunga mapepo. Unapata ni kweli ameokoka lakini haezi enda nyumbani mchana, anaendanga usiku. Anafika usiku, anarudi usiku. Ndiye asionekane na wachawi wa kwao wasimroge. Shida ni nini? Ni kwa sababu ni Mkristo lakini haombi. Mkristo ambaye haombi si tisho kwa shetani, si tisho kwa wachawi, si tisho kwa waganga, si tisho kwa wafunga mapepo, hapana. Watakufanyia vile wanataka, manake wanajua spiritually ama katika ulimwengu wa rohoni hauna nguvu za kushinda vita za kiroho. Kuna mambo ilitwaliwa wakati watu walikuwa wanaomba. Hivyo kama Mkristo ni vizuri sana usiku wa leo, inua gia yako ya maombi, mwambie Mungu, nirejeshe kiu ya kukutafuta, nirejeshe kiu ya kuomba. Ulikuwa unaenda mlimani unaomba, ulikuwa unaenda mlimani unatafuta Mungu na uliacha. Mwambie Mungu, nirudishie tena neema ya kutafuta uso wako. Maanake maandiko yanasema ikiwa wale watu wameitwa kwa jina la Mungu watanyenyekea na kuomba, Mungu ataponya nchi yao. Mungu ataponya nchi yao. Wakinyenyekea na kuomba, Mungu ataponya nchi yao, ataponya kazi zao, ataponya familia zao, ataponya jamaa zao. Lakini wakimtafuta Mungu, wakimulilia Mungu na wakimuomba na wakimtafuta Mungu ataponya. Jiulize, ulikuwa unaomba na uliacha. Ulikuwa unatafuta Mungu na uliacha kutafuta Mungu. Ndio shetani akapata nafasi. Tunapigana na ufalme wa giza ambao umeadvance. Siku hizi unapata devil agent wanatumiwa hata wale watoto wadogo. Unapata mtoto mdogo ni connected kuzimu. Unapata wachawi wanatumia teknoloji zao kunasa watu, kufunga watu, kuingiza watu kuzimu. So kama Mkristo ndio kaweze kuwa na zile nguvu za kiroho, ndio kaweze kuwa na ule uwezo, ni vizuri sana kuwa mtu wa kuomba. Paulo na Sila wakawekwa gerezani, lakini panapo usiku wa manane walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Walikuwa wakiomba, walikuwa wanaongea na lugha, walisikika wakiongea kwa ndimi, walisikika wakimulilia Mungu. Watu kama hao walienda wapi? Ambao ungewapata usiku wa manane kwa nyumba zao wanamuomba, kwa nyumba zao asubuhi ungesikia wakimtafuta Mungu. Ungeona asubuhi wanaenda morning glory, ungeona usiku wanaenda kesha wanamtafuta Mungu. Lakini shetani akafanya watu kuwa busy. Busy. Unatoka kazi kama umechoka. Mwindi anakutumia masaa mingi kazini. Unatoka umechoka. Unakuta hauna wakati wa kuomba na una wakati wa kutafuta Mungu. Yesu akaishi kuambia watu, ombeni msije mkakata tamaa. Kama Mkristo ndio tukaweze kushinda shetani.
Maombi ni silaha. Hivyo usiku wa leo mwambie Mungu, nirudishie neema ya kuomba. Nirudishie neema ya kutafuta uso wako. Nirudishie neema ya kwenda milimani. Hiyo huduma uko nayo hauwezi enda bila maombi. Hiyo kazi ya Mungu ya praise and worship pale kanisani haiwezi enda pasipokuwa na maombi. Hizo vyombo unacheza pale kanisani, iwe ni keyboard ama ni gitaa, haiwezi enda pasipo maombi. Hiyo kazi ya kuosha, hiyo kazi ya asha, hiyo kazi ambayo unafanya pasipo maombi haiwezi ikaenda. Ndio kazi ya Mungu ukaweze kuifanya, ni lazima kuwe na maombi. Kazi ya Mungu na maombi zinaendanisha pamoja. Hiyo chairlady kanisani haiwezi enda pasipo maombi. Manake utaongoza kwa mwili, si kwa roho. Ndio Yesu akiongea, Paulo akiongea, anasema enendeni kwa roho na hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni mkiongozwa na roho. Mtu ambaye haombi hutembea kwa mwili, anaongozangwa na mwili wake, manake haombi. Lakini ukiwa mtu wa kuomba utakuwa unatembea kwa roho. So Mungu atakuwa na uwezo wa kukufunulia mambo. Kwa nini watu wanaulizanga kwa nini Mungu anifunulii? Kwa nini Mungu anitumii? Kwa nini Mungu aniongeleshi? Na kama hauombi atakuongeleshaje? Nikimalizia, maombi inakuanga ni communication ama ni mawasiliano baina yako na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati yako na Mungu. Kuna mtu akiomba ama kuna mtu akianza kuomba, mbinguni anakuwa ni kama suspect. Kwa nini? Nakupatia mfano. Saizi ukiwa na mtoto na analia nje ya mlango, wewe uko ndani, kila mzazi anajuanga sauti ya mtoto wake. Kama umeolewa ama umeoa, unajuanga vile mzee wako huwa anabisha mlango, unajua huyo ni mzee wako. Mbinguni kuko hivyo. Kuna mtu akiomba ama akiitana mbinguni, kila kitu inasimama, mbingu inasema tusikie anasemaje huyu, tumpatie kila anataka. Manake sauti yako inajulikana mbinguni, manake wewe ni mtu wa kuomba. Kuna mtu akiitana mbinguni anakuwa ni suspect. Hiyo sauti hatujaisikia. Manake kama unaomba kwa wiki mara moja, kwa wiki unaongea na Mungu mara moja, lakini rafiki zako unaongea nao kila siku. Rafiki zako unaongea nao daily. So the more unakuwa mtu wa kuomba, the more sauti yako inajulikana mbinguni. The more unakuwa mtu wa kuomba, the more sauti yako inajulikana mbinguni. Unakuta ukiitana. Na ndio sababu watu hushangaa ni kwa nini nimejaribu kuombea hii kitu imeshindikana. Nikienda kwa pastor ananiombea na inatendeka. Manake sauti yake inajulikana mbinguni, manake ni mtu wa kuomba. Kuna watu wanaombanga wakati shida imekuja. Wakati amevutwa kazi ndiye ataenda kutafuta Mungu kanisani. Hiyo ukuangi umepelekwa na kutafuta Mungu, shida zako ndo zinaonga zimekupeleka pale. Maandiko inasemaje? Ombeni. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Hata majaribu yatakapoinuka kama maji mengi, Mungu atakuinulia kiwango. Usitafute Mungu sababu kuna shida. Usiombe sababu unataka kazi. Usiombe sababu unataka hiyo jambo utendewe. Hapana. Omba, weka akiba ya maombi. Weka akiba ya maombi. Ndio ile siku utakuwa kwa shida, ile maombi ambayo uliomba, hiyo maombi itakusaidia na hiyo maombi itafungua milango. Nimesema naitwa Apostle Cosmas Wambua. Tuko pale Kware. Ukifika Kware stage, tuyuko mbali na hapo. Pia kuna hiyo namba unaona inapita hapo chini ya screen yako. Unaweza piga hiyo namba 0725 32 72 69. Then kutoka pale itakuelekeza pale kanisani. Ibada za Jumapili tunaanzanga saa 4:30 mpaka saa 7. Then kutoka pale tunakuanga na ibada ya ukombozi. Ukombozi ni kutenganisha watu na zile maroho ambazo zimewafuata, zile vitu ambazo zinawasumbua katika ulimwengu wa rohoni, tunawatenganisha na hizo vitu. Na pia tunakuanga na ibada za one on one kutoka Tuesday to Friday kutoka saa 4 mpaka saa 10. So ukitaka kuniona unaweza kuja pale kanisani, ama unaweza piga hiyo namba ambao unaiona hapo kwa screen yako, na kutoka pale najua Mungu ataenda kujitukuza. So ninapoelekea kumalizia, mwambie Mungu unataka kujalie neema ya kutafuta uso wake. Yesu aliishi na wanafunzi akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu alipokuwa anaacha wanafunzi, kitabu cha Matendo ya Mitume, aliwaambia nendeni mkaningojee Yerusalemu.
Wanafunzi hiyo season walikuwa wanangojea Mungu, aliwaambia nendeni mkaningojee. Walikuwa wanaomba wakati Roho Mtakatifu alishuka kwao. Ukiwa mama wa kuomba, nyumba yako itasimama. Ukiwa kijana wa kuomba, utashinda ujana. Ukiwa mzee wa kuomba, utashinda challenge. Ukiomba, biashara yako itasimama. Ombea kazi yako, ombea watoto wako. Wacha kusema watoto ni kichwa ngumu hawakusikii. Ombea watoto wako. Ukiwa mama wa kuomba, ukiwa mtu wa kuombea watoto wako, Mungu atawalinda na Mungu atawapigania na atawatetea. Ni vizuri sana kuwa mtu wa kuomba. Hivyo usiku wa leo na kuombea neema za Mungu, aachilie mzigo wa maombi ndani yako. Wewe ambao ulikuwa unaomba na shetani aliiba, Mungu akurejeshee hiyo kipawa ya kuomba. Mungu akurejeshee hizo nguvu za kuomba. Na hata wengine mnapojaribu kuomba unasikia unanyongwa. Mungu akuondolee hiyo na akupatie ule mzigo wa kuomba. Hiyo huduma uko nayo utambue itaenda mbali kama utaomba. So ukiwa mtu wa kuomba, kuna mambo itakuwa inatendeka yenyewe. Kuna milango itakuwa inafunguka. Kuna vita hautahitaji kupigana. Kuna vita hazipiganangwi na mdomo ama kubishana na mtu. Kuna vita zinapiganangwa na maombi. Unapigana na maombi mpaka unashinda vita za kiroho. Kuna kesi hatuamuangi kotini, kuna kesi tunapelekanga appeal mbinguni kupita kwa maombi. Esther wakafunga, wakaomba, wakabadilisha amri ya mfalme kupita kwa maombi. Ukiwa mtu wa kuomba utaenda mbali. Ukiwa mtu wa kuomba kuna mahali utaingia, mahali huwezi ukafika, maombi yako inaweza ikafika. Hivyo usiku wa leo ningependa tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya mtazamaji na ambaye amenipata usiku wa leo. Ninamwitishia neema ya kuomba na neema ya kutafuta uso wako. Kuna wale ambao walikuwa wameondolewa furaha ya kuomba, kiu ya kuomba na kutafuta uso wako. Ninawaitishia neema usiku wa leo, neema ya kuomba, neema ya kufunga na neema ya kukesha ikafanye kazi katika anga yao na katika mbingu yao. Bwana mabwana, wajalie yote ambayo amenipata usiku wa leo. Bariki, mpiganie na mshindanie na mtetee, na rehema zako zikaweze kuonekana, mwana wa Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hivyo basi Mungu awabariki sana na awatende wema mpaka wakati mwingine tutakapokutana. God bless you so much.